Mtazamaji, gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka ametupilia mbali uvumi mitandaoni kwamba viongozi wa eneo hilo wametofautiana kuhusu ziara ya Rais William Ruto. Akizungumza na waandishi wa habari nyumbani kwake eneo la Mapera, eneo bunge la Kimilili, Lusaka amesema kuwa viongozi wote kutoka eneo hilo wameungana kufanikisha ziara ya rais kuanzia Jumamosi ijayo. Aidha, Lusaka amesema kuwa ziara hiyo itafanikisha maendeleo eneo hilo la ambalo basi mojawapo kati ya kaunti za eneo la Magharibi.
On Monday, we are expecting the president to come back. This time he will launch the Aggregation Industrial Park at Sangalo. Remember that this is a project that has been very close to the president's heart. As county government, we have put 250 million. The national government has put 250 million for the Aggregation Industrial Park, which is a big step in the right direction in terms of promoting trade, promoting agriculture, and promoting generally business. When it's all done, it's going to be a game changer in Bungoma County. So we are looking forward to that on Monday morning. Then from there, we expecting that he will go to inspect ongoing works in Chepkurkur TTI. It's a major project that is ongoing. It's about 80% complete. So if the program goes as planned, he will go there to observe what's going on and also make a few pronouncements. From there, we expected that time allowing, we'll then go to Tongareni, where he will also open TTI. It's called Bungoma North TTI. While there, he will be able to talk about other projects. The major one that we're expecting that he will also be talking about is the Misikhu Brigadier Road, which is now ongoing. Kwa viongozi tuko pamoja, tulikuwa na mkutano Jumapili kama viongozi wa Bungoma. Tulikuwa na speaker wa National Assembly na mimi kama gavana wa kaunti ya Bungoma na MCAs, tulikuwa na mkutano kabla hawajaenda Nakuru kwa michezo. Kama viongozi wengine hawaelewani, pengine sio Bungoma, pengine ni Kakamega, hiyo ni yao, lakini sisi hapa, mimi ndio gavana wa Bungoma na mimi mpangilio yote ambayo inahusu Bungoma na national government ni mimi ninahusishwa.